Tukianza basi taarifa zetu kuu, Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini imethibitisha kwamba itaendeleza mchakato wa BBI baada ya kuhakiki sahihi milioni 1.1. Katika barua iliyotolewa kwa mabunge yote ya kaunti, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema kwamba kisheria mabunge hayo sasa yana miezi 3 kutathmini mswada wa marekebisho ya katiba na kutoa hatma pamoja na mwelekeo kwa mabunge ya kitaifa na ya Senate, kama anavyoripoti sasa mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi.
Wakereketwa wa mchakato wa BBI sasa wanaweza kushusha pumzi, huku IEBC ikiipa shughuli hiyo mwanga wa kuendelea. Kwa mrengo wa unaopigia debe BBI, miezi mitatu ijayo itakuwa kipindi cha kuyashawishi mabunge ya kaunti kuunga mkono mswada wa maamuzi, huku wale wanaopinga mchakato huo wakinoa makali yao kuuangusha. Katika taarifa yake, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kwa maspika wa mabunge ya kaunti, tume yake imeridhika na idadi ya sahihi zilizotathminiwa hadi sasa. Nikimnukuu, tume kupitia tathmini ya awali ya data iliyochapishwa Januari 19 mwaka 2021 imeridhika na kuthibitisha kwamba mchakato huu umeungwa mkono na wapiga kura zaidi ya milioni 1. Kwa njia hii tunakufahamisha kwamba mchakato umeafikia vigezo vya sheria kipengele cha 257 ibara ya 4 ya katiba ya Kenya ya mwaka 2010. Mwenyekiti mwenza wa BBI Dennis Waweru ameridhia kauli ya IEBC akisema watatoa taarifa mara moja kueleza mabunge ya kaunti kuhusu mkondo watakaochukua.
We have the counties that are supporting BBI. We are going to talk to them, but I'm sure we are ready, we are prepared. Obviously, I know there can be one or two counties that are not going to pass this bill.
Hata hivyo, kauli ya IEBC sasa inafungua milango mingine ya malumbano kati ya naibu wa rais William Ruto anayepinga BBI kwa upande mmoja na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wanaopigia chapuo mchakato huo kwa upande mwingine. Hii leo Raila alikutana na viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na kunadi sera za BBI. Aliwataka kutojihusisha na sera za toroli zinazopigiwa debe na naibu wa rais William Ruto.
When you see those who are selling us wheelbarrow, being actually people are going to their rallies, they are not going there because they love the wheelbarrow and the wheelbarrow seller, but they want to see the person who has actually tanked the economy, but is now coming with a solution that cannot help.
Leadership, it is not always what you get in life, it is what you become. So let us focus more on what we shall become other than what we shall get.
Our people must not allow our country to go to the dogs.
Kwa upande wake, naibu wa rais William Ruto na wandani wake, BBI haina manufaa kwa Wakenya, haswa wakati huu ambapo hali ya uchumi imezorota.
Munataka tubadilishe katiba ipatikane vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tufanye housing, vijana hawa wapate kazi?
Kwa Ruto na Raila, kinyang'anyiro kilichoko kwa sasa ni kuhakikisha wanaungwa mkono katika mabunge ya kaunti angalau 24 kupitisha kura ya maamuzi ya BBI. Kennedy Mureithi, NTV.